Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Nilipigiwa simu na DC wa Kinondoni Chongolo kwamba kuna mtu mmoja ametoroka na anaonekana yuko Iringa. Na tulichofanya tuliwasiliana na jeshi la polisi, na washukuru sana, wamefanya kazi nzuri sana. Tukapata location yake, tumepata nyumba anayokaa. Nikaongea na Dr. Mwakalebela, mganga mkuu wa hospitali yetu, ametoa wataalam, tumekuja tumemchukua, sasa tunaenda kumweka kwenye karantini. Mtu huyu inasemekana alitoka Norway na ameingia hapa Tanzania, ana siku kama 4. Kwa hiyo alivyokaa kwenye karantini siku 3 akaamua kutoroka. Kuna dalili ambazo sio nzuri za kwamba hawa watu hawa wanaachiliwa huko kwenye karantini zetu. Kwa hiyo tuwe makini. Kuna mwingine ambaye last week alitoroka Tunduma ambaye mpaka sasa hatujui ameingilia wapi, lakini walikuwa Malawi. Kwa hiyo tuna wasiwasi sana na hao watu wanaotoroka. Tunapoomba watu wakae kwenye karantini sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu ya taifa letu. Niwahakikishie Iringa tutahakikisha kila kazi inayofanya. Tunashirikiana sisi na jeshi la polisi pamoja na hospitali kuhakikisha hawa watu wanawekwa mahali pazuri, lakini wasisambaze ugonjwa. Sasa nyumba hii tumeshaiweka chini ya karantini na mganga mkuu wa wilaya anakuja kuisimamia kuhakikisha anawacheki watu wote wanaoishi katika eneo hili.
Subscribe Mwananchi Digital.